Mwanafunzi jini.
Nini sasa unalia nini? Umeshazika?
Ndio mama, nimezika.
Umefanya kama nilivyokuelekeza?
Ndio mama, nimefanya.
Kama umekosea, umeenda tofauti na maelezo ya mganga, umeharibu kila kitu.
Mama, sijakosea, sijakosea mama, nimefuata vile vile alivyonielekeza mganga.
Hatuondoke.
Mama, lakini mimi naogopa sana mama, naogopa, naogopa hiki nilichokifanya mama, naogopa sana.
Sasa unaogopa nini? Twende sasa.
Mwanafunzi jini, jini, jini. Mwanafunzi jini, jini, jini. Kijana wa darasani na moyo wa sherehe. Mwanafunzi jini, jini, jini. Yeah. Sauti ya usiku na mchana wa moto. Mwanafunzi jini, jini, jini. Hey. Mwanafunzi jini, jini, jini. Kijana wa darasani na moyo wa sherehe. Mwanafunzi jini, jini, jini. Yeah. Sauti ya usiku na mchana wa mwanafunzi jini, jini, jini. Mwanafunzi jini, jini, jini. Kijana wa darasani na moyo wa sherehe. Mwanafunzi jini, jini, jini. Yeah. Sauti ya usiku na
Leo umekula ubwabwa na maharage au? Ah. Umekula mchicha? Eh, shuleni?
Naanza.
Hapo hapo tayari hiyo ishaendelea. Sawa. Na wewe shuleni umekula nini? Eh.
Kaki mimi.
Aya! Sasa imekuwaje? Oh, umesema leo mama vitafuno?
Jamani, akie maskini ya Mungu he. Wewe. Hey.
Nini anko?
Wewe mjomba wako umempa manini? Hii.
Anko, anko nini? Anko, anko kwa nini? Anko.
Hii, wewe. Hii.
Anko.
Hii maskini ya Mungu jamani. Wewe, wewe, hebu ngoja kwanza.
Anko nini?
Hebu nyumbani si unapajua? Wewe twende nyumbani kwa tukawaambie wazazi sasa. Hebu njoo tuwahi sasa.
Rafiki
Yangu vipi? Mbona hai hai?
Nimetoka kumchukulia mme wangu vitafunwa pale. Hii ndio mida yake ya kwenda kazini.
Sasa shogangu, kabla hujaondoa huo mguu wako, je, nikupe umbea.
Pombe. Hivi kweli huu muda wa kupiga umbea kweli jamani? Eh? Yaani niache kumhudumia mme wangu nikalia umbea kweli?
Dakika 3 tu ndugu yangu.
We yule mme wataka niachike? Baadaye.
Haya.
Eti mume wangu, mume wangu. Nimetoka kumchukulia vitafunwa mume wangu. Wewe. Labda mimi sio hombe. Na huyo mume nitahakikisha atakuwa wa kwangu. Na nilichokifanya ninaamini nitafanikiwa. Oh, mimi na nyumba nimejenga na mume wangu, na hiyo nyumba lazima niichukue. Najua wewe unijui vizuri. Shoga. Shoga, mimi nataka mashoga kama wewe. Sasa tutaona.
Chuki za mapenzi, uchawi, kutaka kuvunja ndoa za watu, moyo unauma,
Hebu tuelewane basi. Nimesema hivi, mimi nakuja hapo. Nahitaji hela yangu, usinitanie. Yaani usinitanie kabisa. Sitaki masiara kwenye hela yangu. Nisubiri hapo hapo dukani. Mbona tuelewani wewe? Hebu nisubiri hapo. Unaenda, nisubiri. Nakuja hapo, mbona tuelewani? Ah, wao wanangu.
Huyo.
Za shule.
Mama, anko kadondoka kule.
Amedondoka?
Eh.
Wapi?
Kadondoka kule.
Kwani imekuwaje?
Mimi nilikuwa natokea kwenye kona nikasikia lijitu linadondoka puu. Nikajiuliza hivi ili nilitemba au binadamu kama mimi? Natokea nashangaa lijitu linagaragara eti. Samahani nacheka kama mazuri.
Sehemu gani hiyo?
Kule karibia na kwa mzee nyungu lile. Lile limzee libaya.
Jamani, maskini mwana mdogo wangu jamani, amepatwa na nini? Hebu nisaidie nyie wanangu, hebu tuendeni kwanza. Tuendeni basi, naomba unisaidie. Twende wanangu, twendeni.
Mke wangu, yaani kufunga tu mlango unachukua dakika kibao.
Lakini mme wangu, nikiacha kufunga mlango vizuri, eh? Tukiondoka hapa tukiibiwa je? Eh?
Unajua kama mimi nachelewa kazini.
Mimi nafunga mlango kwa ajili ya usalama. Eh? Ili hapa tunapoenda kule tunaacha mazingira yako vizuri. Nikifunga vibaya hapa, usifunge vizuri, wakija wezi wakaiba. Eh? Tunaondoka huko na kwa majanga mengine.
Basi sikiliza. Huyu jamaa kanipigia simu tangia jana usiku. Tukamtolee pesa yake, ubakie nayo. Atakapokuja tu umpe. Sitaki maelezo mengine.
Sawa, nimekuelewa.
Mwanafunzi jini, mwanafunzi jini, mwanafunzi jini, mwanafunzi jini.
Aje? Nini kimetokea? Hawa watoto wameenda wapi? Naifi? Nabi?
Mwanafunzi jini, mwanafunzi jini, mwanafunzi jini, mwanafunzi jini. Hapa weka ngoma nzito, hapa weka ngoma nzito. Mwanafunzi jini, mwanafunzi jini, mwanafunzi.
Tutaona hayo mapenzi yenu. Eti bibi mbele bwana nyuma.
Chuki za mapenzi, uchawi, kutaka kuvunja ndoa za watu, moyo unauma, moyo unauma.
Huku huku. Pale.
Pale wapi sasa? Yuko wapi sasa huko?
Mama alikuwa hapa hapa, alikuwa na garagara hapa.
Wapi mwanangu, hapa hapa? Wapi sasa?
Tulimwacha pale kweli.
Nyie mbona mnanichanganya eh?
Alikuwa hapa hapa, alidondoka hapa.
Yuko wapi sasa?
Hamjalikuta hapo?
Alafu nyie mbona mnanitania? Yuko wapi huyo mtu unasema amedondoka hapa, yuko wapi?
Lilikuwa hapa kweli. Haki ya Mungu anti. Haki ya Mungu. Lilikuwa linagaragara pale. Eti anko. Silikuwa linagaragara hapo.
Ndio alikuwa na garagara hapa hapa.
Lilikuwa linagaragara hapo.
Sasa yuko wapi? Ilikuwa na garagara hapa, yuko wapi? Unajua nyie mnaniletea masiara. Mna mambo mengi sana ya kufanya. Alafu mnanipotezea muda tu. Sasa sikiliza. Ikiwezekana ukipata muda njoo pale nyumbani. Kuna jambo nataka tuongee. Nilikuwa nataka uwe kijana wangu pale nyumbani, wewe unanisaidia saidia pale. Maana yule mdogo wangu niliokuwa naye pale ana mambo mengi sana. Sawa?
Yaani anti, hapa nakwambiaje? Nafika nyumbani, napangusa tu hii mivumbi mivumbi. Hapa hapa nageuka. Hii si kwenye lile jumba la kifahari lile kama li hekalu. Yaani hata sifui dafu nakuja kabisa. Yaani hata sichelewi.
Haya, tutaonana basi.
Haya mama, asante.
Haya.
Haya.
Mwanangu, Naona
Eh. Niambie mama.
kama vile nyenyele, bibi mbele bwana nyuma. Mapenzi moto moto.
Mama, uishie maneno jamani. Namsindikiza mume wangu anaenda kazini.
Sawa. Mapenzi hayo. Sawa.
Mama, kwa nini zamani jamani mlikuwa msindikizani?
Mimi na mume wangu kazi wapi? Shamba utamsindikiza huko shamba. Anaenda shamba ukashike jembe. Sio kweli. Nyumbani.
Hata shamba unamsindikiza.
Sio kweli.
Unafika unakaa unamwangalia anavyofanya kazi nini, unampigisha stori, mambo yanaenda.
Bora yenu nyie mnasindikizana kazini.
Haya mama, mimi naenda.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Haya, utamsalimia rafiki yangu.
Haya, akija.
Haya.
Chuki za mapenzi, uchawi, kutaka kuvunja ndoa za watu, moyo
Lengo lako nini?
Una maana gani?
Kuwaacha watoto kule njiani peke yao. Una maana gani? Yaani umeshindwa kuwaleta hadi nyumbani hapa kisha uendelee na mambo yako. Umewaacha njiani kule umeondoka. Kweli?
Sasa dada, ni afadhali basi ungeuliza nini kimetokea, lakini unapofika hapa na kuanza kufoka unakosea.
Unajua Fotini una roho mbaya sana wewe. Yaani nilikuamini kupita maelezo, lakini kitendo ulichokifanya leo, yaani umepoteza kabisa uaminifu na mimi.
Yaani tatizo lako dada, wewe una paniki. Kiufupi kwamba mimi mwenyewe hapa sijui nini kimetokea. Sawa. Nimeshangaa tu, nimejikuta nipo chini, watoto siwaoni na nilikuwa nao nimewashika. Kwa sielewi nini kimetokea, ndio maana niko hapa na tafakari. Najiuliza, kinanichanganya akili, mbona nimedondoka sehemu kama ile? Nimejikuta nipo chini barabarani, je, ningegongwa hata labda na pikipiki? Ndicho nachokiwaza hapa.
Hivi mimi utaniambia kitu gani nikuelewe au nikusikilize? Mpaka sasa hivi nisingekuwa nimewapata watoto hivi ningeweza nikakusikiliza wewe? Unajua umeniweka kwenye hali gani mpaka sasa hivi?
Yaani mimi nakueleza uhalisia wa kitu kilichotokea, unasema mimi nakupanga? Dada, mimi mwenyewe nimejikuta nipo chini. Eh? Yaani sielewi, nikawa najihisi hata kwamba labda wameniibia au kuna tatizo fulani hivi ambalo limetokea. Yaani natafakari, sielewi nini kimetokea, unasema mimi nakupanga. Kweli?
Mama, anko alidondoka kule tulipokupeleka.
Wewe usitaki kunichanganya nayo hapa. Hebu nenda ndani.
Ila dada, hii sio sawa. Huu ni ubinafsi. Na hivi ni anakueleza hapo kilichotokea uhalisia, wewe unamfukuza, unampiga. Nini maana yake? Mimi nilikuwa na watoto hawa.
Mimi binafsi. Si ndio? Yaani wewe ulichokifanya umeona uko sawa kabisa, si ndio 14? Yaani 14 usitake kunichanganya. Yaani ujitafakari vizuri. La sivyo. Hey.
Huu ni ubinafsi. Huu ni ubinafsi wa wazi wazi. Haujali kuhusu mimi. Mimi naeleza kilichotokea, wewe una shauti tu. Yaani yeye anajali kuhusu watoto wake tu. Mimi ndugu yake a.
Karibu sana.
Asante mama yangu. Mazingira ni mazuri.
Kwa hiyo ndio umekuja moja kwa moja?
Yaani hapa nimekuja moja kwa moja kabisa.
Sasa mbona umekuja na begi?
Ili libegi nitaweka hata manguo yangu tu humo ndani madam, wala tusijali kuhusu hili libegi.
Kwanza tusikilizane na tuelewane kabisa. Hapa umekuja. Habari zako za mitumba hapa mimi sizitaki.
Hii, yaani madam nilipochomwa na jua huko, kweli nirudie kutembea na manguo? Yaani wewe kama una kibiriti nipe tu niyachome tu. Yaani hapa nimefika paradiso.
Hapa unakuja kwa ajili ya wanangu kama wanavyoona hivi maua yangu haya kufanya utaratibu huku nini na kwenda kuwachukua madogo shule, sawa?
Yaani mimi hapo madam nimekuelewa kabisa. Yaani hapo naona kama unanicheleweshea tu kwanza makazi yangu tu hapa.
Unaweza ukasema yule mbona kuna mko mwingine, yule ni mdogo wangu. Usije ukasema oh, mbona yule yupo. Na majukumu, ana majukumu mengi sana, ndio maana nikakutafuta wewe. Tusije tukaangushana.
Sawa madam.
Haya, karibu ndani.
Mimi hapo nimekuelewa.
Mwanafunzi jini, jini, jini. Mwanafunzi jini, jini, jini. Kijana wa darasani na moyo wa sherehe. Mwanafunzi jini, jini, jini. Yeah. Sauti ya usiku na Mwanafunzi jini, jini, jini. Hey, hey. Mwanafunzi jini, jini, jini. Twende pamoja sasa. Mwanafunzi jini, jini, jini. Oh. Mwanamke na mwanaume wanaimba kwa zamu. Mwanafunzi jini, jini, jini. Oh. Mwama asili inasema twende. Mwanafunzi jini, jini, jini. Oh. Mwanafunzi jini, jini, jini. Twende pamoja sasa.